Yes, bana, hii ratiba ya ligi kuu ya NBC ni kama imepangwa na Ali Shaban Kamwe. Simba wamepewa cha moto. Habari njema ni kwamba ligi kuu ya NBC ratiba tayari imewekwa bayana kwa timu zote ambazo zipo tayari kwa msimu wa 2026 2027. Mbilinge mbilinge. Kumbuka ratiba ya msimu huu ipo kidijito zaidi. Simba, Young Africans. Nimetazama mimi binafsi ratiba ya timu zote ambazo zitashiriki msimu huu. Binafsi naionea huruma sana Simba Sports Club kwa mechi 10 za mwanzo, kwa sababu ratiba yao kuna namna iko yes, yani kama watakuta Simba haijachangamka inaweza ikadondosha alama kwa sababu ya ratiba ilivyo. Twende tukatazame mechi 10 za kwanza za Simba Sports Club iko hivi. Mnyama anaanza ugenini dhidi ya Kagera Sugar, dimba la Kaitaba. Kumbuka Kagera hawa ni wasumbufu kwa Simba na ndio kwanza wamerejea kwenye ligi. Take note. Alafu Simba anakwenda kuanza nyumbani kwake. Mechi inayofuata dhidi Simba Sports Club atasafiri kutoka Dar es Salaam baada ya Kaitaba, atakwenda Mwanza kucheza dhidi ya nani? Pamba Jiji, ambapo msimu ulioisha Simba alidondosha alama pale. And then baada ya hapo Simba atasafiri tena kutoka Mwanza CCM Kirumba kwenda kukipiga dhidi ya Singida Black Stars, mechi ya tatu mfululizo. Hizi ni game tatu za Simba away. Wakati huo mpinzani wake ambaye ni Dar es Salaam Young Africans, yeye atakuwa na mechi ya away ya kwanza dhidi ya Namungo, inayofuata atacheza nyumbani dhidi ya Coastal Union, inayofuata atacheza nyumbani dhidi ya JKT Tanzania. Lakini kwa Azam FC wao watacheza dhidi ya Polisi away, watacheza home dhidi ya TRA United and then watakwenda kucheza home tena dhidi ya Pamba Jiji. Hizo ni game tatu tatu kwa wakubwa wote. Sasa game ya nne ya Simba atakwenda kucheza home dhidi ya Coastal Union. Wakati huo game ya nne ya Young Africans atakuwa pia home dhidi ya Pamba. Yaani katika game tano Simba anacheza home game mbili, tatu nje. Young Africans anacheza home game tatu, game mbili away. Lakini wapinzani ni wapi? Ndiyo swali kubwa liko hapo. Hapa ndipo utaona Simba asipokuwa makini, Young Africans anakwenda kutengeneza gap kwenye ratiba hii hii ya michezo 10 ya raundi ya kwanza. Yaani hapa hapa kama Simba asipokuwa makini, game ya kwanza away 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 dhidi ya Kagera, dhidi ya Pamba, dhidi ya Singida Black Stars. Baada ya hapo anacheza dhidi ya Coastal Union na Geita Gold akiwa home. Lakini ukitazama game ya sita anakuja kucheza dhidi ya Azam FC, Simba Sports Club away. Maana yake Azam atakuwa mwenyeji wa mchezo. Lakini baada ya hapo akitoka kucheza na Azam, Simba anakwenda kucheza dhidi ya Young Africans ambao Yanga watakuwa wenyeji wa mchezo. Kumbuka Yanga atakuwa mwenyeji wa mchezo. Hapa ndipo nakwambia katika hizi game 10 za Simba. Baada ya hapo Simba atakwenda kucheza home tena dhidi ya Mashujaa, baada ya hapo home dhidi ya Mbeya City and then dhidi ya Fountain Gate kwa upande wa Simba. Kwa hiyo kuja kuona game 10 za Simba ni za moto kweli kweli, kwa sababu katika hizo game 10 anakutana dhidi ya Singida Black Stars, anakutana dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, anakutana dhidi ya Azam Football Club katika hizo game 10. Wakati huo Yanga mpinzani mgumu atakayekutana naye kwenye game 10 ni dhidi ya Simba Sports Club kwenye mechi yake ya saba. Baada ya hapo atacheza dhidi ya TRA Dodoma na Mashujaa. Game 10 za Yanga, Young Africans kwa performance walionayo ama watakayoanza nayo msimu, wakikaa vizuri, wana uhakika wa kudondosha alama tatu iwapo itatokea, na dhidi ya nani? Dhidi ya Simba Sports Club. Lakini tofauti na hapo, wao game zao kwa mahesabu ya kawaida, yani tukichukulia mahesabu ya kawaida ya hizi timu, Yanga na advantage kubwa kwa sababu hana pressure kubwa kwenye game 10 za mwanzo. Lakini kwa Simba kwenye hizi game 10 kwa sasa hivi ni ngumu, lakini kwa baadaye zinaweza kuwa na faida kwao, lakini ni ngumu kweli kweli. Hapa Simba anafanya kazi kubwa hakikisha kana kwamba haachi au hadondoshi alama au hatengenezi gepu. Hapa ndipo bingwa anaanza kuanza kujitengenezea mazingira bora zaidi, kwa sababu Singida akishinda Simba dhidi ya Singida, akashinda dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, akashinda dhidi ya Azam Football Club, Simba atakuwa hizo ni alama 9 za moto kweli kweli. Hapo jamuongeza Pamba Jiji. Sijui unanielewa. Unaona hizo game ni mechi nne ambazo ni tough sana kwa Simba, kwa sababu ukitazama kwenye mizani atacheza away dhidi ya Singida Black Stars. Singida atakuwa mwenyeji. Unadhani msimu huu Singida atakuwa mwepesi? Na Singida dhidi ya Simba unafahamu shughuli yao.
Atacheza dhidi ya Azam FC. Azam atakuwa mwenyeji. Hivi unadhani Azam FC msimu huu shughuli yake itakuwa nyepesi dhidi ya Simba? Atatoka kucheza dhidi ya Azam, Simba atakwenda kucheza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Shughuli ni ngumu. Yaani ndugu zangu, shughuli bado ni ngumu. Baada ya hapo Simba atakwenda kumaliza kwenye game zinazobaki. Sasa hebu piga hesabu. Acheze na Simba, acheze na Yanga, acheze na Azam ndani ya mechi 10. Wewe unaweza? Alafu usidondoshe alama hata moja. Hapa ndipo ambapo nakwambia tena. Chukua maneno yangu. Gap linakwenda kutengenezwa kwenye hizi game 10 za mwanzo. Sisemi kana kwamba hizi game lazima Simba ashinde zote au sio lazima ashinde zote, au Yanga pia anaweza kadondosha kutokana na nini, lakini kulingana na mienendo ya ligi yetu tunazozifahamu, uwezo kaniambia Yanga atakwenda kufungwa dhidi ya Fountain, dhidi ya Pamba, dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Dodoma kirahisi rahisi wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Kwenye game 10 za kwanza tayari Yanga ana advantage kubwa ya kutengeneza mazingira mazuri ya kuweka gap yake dhidi ya Simba Sports Club. Kwa maana ipi? Azam akifanikiwa kumsimamisha Simba au Singida Black Stars, amempush Dar es Salaam Young Africans.